Chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania kinaendelea na utoaji wa fomu kwa ajili ya uchaguzi wa chama ndani ya chama kwa minajili ya kuimarisha safu za uongozi katika matawi, wadi, majimbo na mikoa kwa hatua ya kwanza. Katika kuonesha hali ya kidemokrasia katika chama cha ACT Wazalendo, makundi mbalimbali ya vijana, wazee, wanawake na wanachama wa kawaida wajitokeza katika matawi yao kwa lengo la kuchukua fomu ili kugombea nafasi za uongozi katika chama hicho.
Kwanza napenda niongee kwamba ni kijana pekee kwa sasa wa kike aliyejitokeza kuchukua kugombea nafasi ya mkoa. Peke yangu ndo kwanza naanza kusimamia hilo. Na nimeingiwa na hamu kwa sababu nimeona wanawake wengi au vijana wengi wa kike bado hawana ile ari ya kuingia katika siasa. So nimefanya hivi ili kuwaonyesha kwamba vijana wa kike pia tunaweza kushiriki na kugombea nafasi mbalimbali katika vyama vya siasa.
Sababu ni malengo yetu kugombea nafasi hii, kwa sababu bado tumo katika harakati za kutafuta haki yetu ya Zanzibar, na huwezi kupata haki mpaka uwe kwenye harakati. Kwa hiyo tumeona tuje huku tulikuweko tulikokuweko, lakini bahati mbaya chombo kikazama kule, na kwa sababu tuna malengo hatujafikia, tukaona sasa tuje tuingie kwenye chombo kipya ili tufikie malengo ambayo tumejipangia.
Kilichonivutia kwanza ni katiba ya ACT Wazalendo inavyoeleza kwamba vijana wa kike pia wana nafasi yao katika chama. Hiyo ni mojawapo ambayo imenifanya na imenivutia zaidi mimi kushiriki katika siasa nikiwa kama kijana wa kike. Na jingine ni kwamba wanawake kama wanawake tuna uwezo, bila kuwezeshwa, wenyewe tukijiwezesha tunaweza. Ndio maana nikaona kwamba nikaingiwa na hamu kwamba hata mimi pia naweza kusimama kama kiongozi wa katika mambo ya siasa. Nathibitisha kwamba naweza kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kushiriki katika mambo ya siasa. Nilishawahi kugombea nafasi huko nyuma na nikaweza. So naichukua nafasi hii kwa sababu naweza kuitumikia kama kijana.
Masuala ya uongozi katika chama cha siasa. Kwa hiyo uhakika wangu na kuwathibitishia wanachama pamoja na wananchi kijumla ni ule ule ambao niliahidi tokea mwanzo, kwa dhamira ile ile ya kujiunga katika upinzani ili kufikia malengo yetu, basi bado niko pale pale. Na sasa hivi ndio nawaambia tumeshusha tanga, tunapandisha tanga, lakini sasa hivi sio tunapandisha tanga tu, tunafunga na mashine ili mwendo mdundo tufikie malengo ambayo ndio dhamira yetu.
Naye afisa wa kampeni na uchaguzi wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, ndugu Mohene Said Rashid, ameeleza mafanikio ya mchakato huo wa uchukuaji fomu kwa upande wa Zanzibar.
Uchaguzi, na tumeanza kwa process ya uchukuaji wa fomu na tumeanza tarehe 26, na uchukuaji wa fomu na urejeshaji utamaliza tarehe 10 mwezi wa 9. Kwa kweli tumeona kipindi hichi kinatosha kwa wanachama wetu kuweza kuchukua fomu na kurejesha. Kwa kweli zoezi la uchukuaji wa fomu linakwenda vizuri, na tuna timu zetu ambazo zinafanya kazi katika majimbo hadi kwa matawi, ambapo tunapata taarifa za kila siku. Wanachama wetu wanachukua fomu kwa kugombea uongozi wa ngazi tofauti kuanzia tawi hadi mkoa, na kwamba tuna chaguzi kwa kweli za aina mbili. Kwa maana gani? Kwamba tuna chaguzi za kugombea uongozi wa chama, pia tuna chaguzi za kugombea jumuiya za chama, na tuna jumuiya tatu kwa kweli, au kwa jina jingine tunaita ngome. Kuna ngome ya vijana, kuna ngome ya wazee, kuna ngome ya wanawake. Suala la uchaguzi katika ACT ni suala la kikatiba. Ibara ya 10 ya katiba hii, katiba yetu hii ya ACT, ibara ya 10 ukifungua hapa utaona kwamba inatueleza kwamba kuna haki ya mwanachama wa ACT kuchagua au kuchaguliwa. Sasa hili zoezi ambalo tunakwenda nalo hivi sasa tunalosema la uchaguzi, basi ni kukidhi matakwa ya katiba yetu hii.